Welcome back. Now, the government has shut down mining activities at Kamtonga mines in Mwatate as three people have been reported dead after floods hit their mining hole, as Hezron Kimari now reports. One body has been retrieved. So far, six people have been reported dead by El Nino in Taita Taveta.
With the continuing effects of floods or El Nino across the country, Taita Taveta County is one of the counties which also has not been left behind. As we understand, some few days ago, people in Taveta, around 3 people were died after due to flash floods. And currently also I am at Kamtonga village in Mwatate sub-county in Taita Taveta County. As you can see behind me, those are activities of maybe retrieving some of the bodies of 3 artisan miners who are ongoing with their daily activities here. And currently we'll be joined by one of the village elders here, maybe to tell us exactly what happened and maybe until now, how far are they maybe to retrieve some of the bodies of those people who are mining in this place. Pengine karibu katika KTN News, pengine simama hapa hivi, tuambie jina lako ni nani? Angalia hivi, simama here. Pengine jina lako ni nani? Alafu imekuwaje pengine tukio hili lilitokea, kina nani wako hapa ndani?
Kwa majina yangu naitwa Tom Mutua. Mimi ni mzee wa mtaa wa hii area ya Kamtonga. Kuna mkasa imeweza kutupata hapa kutokana na hii mafuriko ya mvua ya El Nino. Kuna wenzetu huwa wanafanya shughuli za kila siku za kujitafutia mahali hapa, huwa wanachimba madini hapa aina ya green garnet, na kwa bahati mbaya mvua iliweza kunyesha mvua mingi sehemu za huko juu, wakiwa hawana habari, wakiwa katika shughuli zao za kila siku, na maji yakaweza kutoka upande wa juu yakaja kufunika yale mashimo walikuwa wakichimba.
Angalia kamera.
Kwa hivyo kuliweza kutokea ajali, wakafunikiwa hapo ndani, na kufikia sasa leo ni siku ya pili tunang'ang'ana kuwatoa juu mashimo yenyewe yaliweza kujaa maji. Jana tumeshindia hapa tuking'ang'ana shughuli za kujaribu kutoa miili, ikashindikana. Tumekesha hapa leo, tumeraukia hizi shughuli, lakini kufikia sasa tuko karibu kufikia mahali wako juu tumeanza kuona miili kwa mbali. Kwa hivyo tunaendelea na shughuli za kupiga maji ili tuweze kutoa hizo miili.
Pengine nikuulize tu swali, maeneo haya yako vipi katika swala zima sasa, ama baadhi ya tahadhari ambazo wachimbaji wa madini wa maeneo haya wamechukua kuona kwamba pengine mikasa kama hii haitatokea, pengine licha ya kwamba tayari mkasa ushatokea, lakini kwa hivi sasa baadhi ya tahadhari gani ambazo wachimbaji wa madini wamechukua ama serikali imeweka katika eneo hili?
Zile shughuli, zile tahadhari tumeweza kuchukua ni watu waweze kutoka maeneo haya juu kuna bonde, waweze kama ni shughuli kufanyia sehemu za juu mahali kuna milima, kwa sababu hii mahali tumeona ni hatari juu sasa hata itegemei mvua inyeshe mahali hapa, hata mvua ikinyesha sehemu za mbali huko maji yanatiririka na huu mto yanakuja mpaka hapa. Kwa hivyo tumeona kuna hatari kubwa watu kuendelea kufanya kazi katika maeneo haya.
Pengine niulize changamoto gani ambayo mmekumbana nayo hadi tangia jana? Mmesema zoezi hili la kutafuta miili ya wale ambao ni waliweza kuzama hapa ndani ilianza jana hadi kufikia sasa asubuhi mmeraukia. Baadhi ya changamoto ambazo zimewakumba katika swala zima hili ni gani? Pengine vifaa vipo vya kutosha pengine, ama ni nini imekuwa changamoto?
Changamoto kubwa ilikuwa vifaa zilipatikana, lakini kufika mahali kwa mkasa ndio imekuwa shida, sababu ya matope na magari kukwama. So tuliweza kuitisha reinforcement. Kuna watu walijitolea, wengine wakaleta excavator wakajaribu kutengeneza barabara ili tuweze kufikia maeneo ya mkasa, lakini kufikia sasa shughuli zinaendelea na tunaendelea vizuri, tuko karibu kutoa miili.
Niulize tu la mwisho tukimalizia kwa sababu ya muda, licha ya tukio hili ambalo lilishatokea la ajali, hatari gani ambazo ziwa zinakumba wachimbaji madini katika maeneo haya ya machimbo?
Naweza sema hii ni mambo inatokea mara kwa mara na huwa tunaichukulia kama ajali juu hizi ndio shughuli za watu za kila siku na huwa inatokea kibahati mbaya, so ni mambo ya kawaida, huwa inatokea kwa muda, so ni hakuna mtu alikuwa anatarajia ajali itakuja lini. Ni mambo hutokea watu wakiwa shughuli zao za kazi, juu huku ni machimboni, na ukishaenda chini underground unaweza kuwa pengine kuna sehemu iko loose, inaweza bomoka anytime ukiwa watu hawako aware, na hivyo ndio mikasa inatokea.
Okay, sawa. Well, as you've heard, that is one of the maybe the village elders here who has just given us a brief of actually the whole incident, what has happened here.
That was yesterday, and they, as he has told us, since yesterday morning they were here camping, trying to see how they can maybe take out the waters. Maybe my camera person can show you what is currently happening. They are now trying to see if possible they can retrieve one of the bodies of the artisan miners who has been they are inside this particular ditch. And the activities here are ongoing, and we'll be waiting to see maybe at what time they will be able to retrieve the bodies. But here, as KTN News, we'll be ensuring that we'll give you up to date of all the activities that have been going on, and also later on when maybe other government officers arrive here, we'll manage to speak to them, maybe to give us an update on currently how prepared is Taita Taveta County, keeping in mind that the currently El Nino rains have been seen to cause a lot of damage and also a lot of people's life have lost. Keeping in mind, as I had mentioned earlier, in Taveta the other day, 3 people were killed by or were carried by flash flood due to the currently El Nino rains. Now, from here in Mwatate, Kamtonga village, I'm Hezron Kimari, reporting for KTN News.
Right, that report from Hezron wraps up and news. Thank you for watching. My name is Fathia Mohammed Noor. Inside Sports is up next.